Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Katika kipindi hiki cha leo insha Allah taala nitaeleza kuhusiana na dalili za mtu ambaye ameathirika na masala ya kishaitani katika mwili wake au mwenye aina za uchawi katika upande wa mwili wake. Madhumuni makubwa ya kuweza kueleza mada hii ni kutaka watu wajitambue namna ambavyo wanaweza wakakimbilia katika mafundisho ya kisheria ili waweze kukwamuka kutokana na matatizo mbalimbali ambayo waliokuwa nayo. Ukijua dalili hizi na ukazifuatilia na ukazishika, basi utumie Qur'ani kwa ajili ya kutatua matatizo ambayo yanatokana na nguvu za giza. Sasa ni vizuri ukajijua kwanza kama tatizo hilo unalo. Kwa hiyo nitataja kwanza dalili, kisha nitataja namna ya kuweza kujitibia kutokana na matatizo ya kishaitani au matatizo ya kiuchawi katika upande wa mwili wa binadamu. Dalili ya kwanza ambayo ni miongoni mwa dalili kubwa sana za kusumbuliwa na masala ya kishaitani au ya kijini au matatizo ya kishaitani ni tatizo la kuumwa na kichwa upande mmoja kila wakati. Kichwa kinauma upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kwa kifua kila wakati bila sababu za msingi wa aina yoyote. Hiyo ni katika dalili mojawapo ya kusumbuliwa au kuonyesha kwamba katika mwili wako hauko salama. Lakini pia kuumwa tumbo chini ya kitovu sana kwa kina mama, moyo kwenda mbio kila wakati na kushtuka bila sababu, kushika moto mwili tena hasa sehemu za miguu pamoja na ganzi na maumivu makali, ambayo hayo yote katika sababu za kidaktari hayaonekani moja kwa moja kwamba ni tatizo ambalo limeonekana, lakini ni mambo ambayo yanaendelea kukusumbua, ni katika dalili za kusumbuliwa na masala ya kishetani. Lakini kizunguzungu cha muda kila wakati, kuumwa tumbo sana kwa kina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Mtu anaweza akawa anapitiliza siku zake, anaenda mpaka hadi mwezi mzima, yupo katika siku zake. Hiyo ni katika dalili kubwa sana. Lakini pia yule ambaye mwenye kutoka damu nyingi kwa wakati mmoja ni katika dalili pia za kusumbuliwa na masala ya kishaitani. Dalili nyingine ni mtu kupata maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa na kukosa hamu kabisa ya tendo la ndoa na kulichukia. Haya yote yanakuwa yameandamana na mtu huyu aliathirika na masala ya kishaitani. Dalili nyingine ni kutembea vitu mwilini katika mwili wa binadamu, unahisi vitu vinatembea mgongoni, masikioni, puani, tumboni na sehemu nyinginezo katika mwili wako mpaka miguuni, ni katika dalili za kusumbuliwa na masala ya kishaitani au kuathirika na masala ya kisihiri katika upande wa mwili wako. Kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira ambazo zimepitiliza kiasi. Kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito sana, hasa pale ambapo unapokuwa umeamka asubuhi unataka uende katika shughuli zako. Lakini tatizo lingine ni chuki ndani ya ndoa. Kutamani kuacha, mwanaume kutamani kumwacha mke au kuachwa, yani kwa maana kwa mwanamke kutamani kuachika bila sababu za msingi, ni katika dalili za kuathirika na masala ya kishaitani. Lakini pia maneno machafu katika ndoa, alafu kisha baada ya hapo panakuwepo na majuto kwa yule aliyetamka yale maneno, na inakuwa ni kila wakati. Hizo ni katika dalili za kusumbuliwa na miongoni mwa wale majini ambao wanaleta mifaraka katika ndoa. Lakini pia mtu kufunga hedhi bila ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi, sababu ambazo hazijaonekana ni za msingi. Kuota ujauzito kwa maana kwamba kuotaota kila wakati, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto, ni katika dalili za kusumbuliwa na masala ya kishaitani. Na kujaa na tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna masala ya kishaitani ambayo yanayosumbua. Kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu anayetisha. Kwa mfano unaota katika ndoto yako unashiriki tendo la ndoa na mtu ambaye anayetisha. Kuna wakati mwingine hatishi, lakini pengine ni mtu unamfahamu au humfahamu. Au humfahamu kabisa mtu huyo, Basi baada ya hapo unastukia kwamba ujauzito umeharibika. Ni katika dalili ya kwamba mwili wako unasumbuliwa na masala ya kishaitani, na inshallah tutazungumza kimukhtasari katika upande wa tiba gani ambazo unaweza kuzitumia. Kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Kuvurugikiwa mipango ya ndoa ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Mtu anataka kuoa lakini mipango yake yote inavurugika. Kila anapojitahidi sasa ndo ajikwamue aoe, basi mipango yote inavurugika. Na yule wa kuolewa naye anaweza akaposwa, basi ikawa ni sababu ya yule anayemposa kuharibikiwa kila mpango. Kwa hiyo ikiharibikiwa yeye, na yeye pia jambo lake haliwezi kusimama. Kuwa na hamu sana na tendo la ndoa unapokuwa peke yako, lakini unapokutana na mwenza wako basi hamu hiyo inatoweka. Na wakati mwingine mwanaume kupotelewa nguvu zake za kiume bila sababu yoyote ya msingi. Yaani tunaposema sababu yoyote ya msingi, maana yake ni kwamba kuna zile sababu ambazo zinajulikana, zikikosekana zile sababu mtu anakuwa sasa huyo yupo katika masala ya kishetani, ana matatizo ya kishetani. Kuhisi unaingiliwa katika maumbile yako, na hali hiyo unayohisi unaingiliwa haupo katika hali ya ndoto, yaani upo katika hali ya kawaida, lakini unahisi kama unaingiliwa au unafanyiwa tendo la kuingiliwa katika mwili wako, tendo la ndoa. Jambo lingine, kuhisi unasimamiwa na mtu mbele yako, nyuma yako au pembeni yako, au hata pale ambapo unapokuwa umelala, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Kuna wakati unaweza kuwa unatembea unahisi kuna mtu nyuma, umelala lakini unahisi kuna watu ndani wanazungumza, wanaongea, watu wanakufuatilia nyuma. Hiyo ni katika matatizo ya kishetani. Kuna majini au mashetani ambao wanakufuatilia au pengine unao katika mwili wako. Kukosa usingizi mzito au kukosa usingizi au kupata usingizi mzito, wakati mwingine mpaka swala za alfajiri zinakupita. Wakati huo fahamu kwamba tayari una matatizo ya kishetani. Usingizi wakati unapoisoma Qur'ani au kusikiliza hutuba za Ijumaa. Lakini unaposoma gazeti au mambo mengine ya udaku udaku, basi unakuwa haupati usingizi. Ukisoma Qur'ani tu unaanza kupata usingizi, unajihisi usingizi mzito sana. Unapoanza kufanya dhikri unajihisi mvivu sana, lakini ukiletewa gazeti lo salale, basi hapo wewe ndo kumekucha, unaweza ukasoma gazeti mpaka asubuhi. Mambo ya udaku basi wewe hapo ni sawa, lakini unaposoma Qur'ani inakuwa mtihani, huwezi. Naam. Jambo lingine, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni au unapaa hewani. Ndoto za ajabu ajabu. Kwa hiyo katika upande wa ndoto pia kuna ndoto ambazo zinadhihirisha wazi kwamba hauko sawa katika upande wa mwili wako, unahitaji kumwelekea Mwenyezi Mungu aweze kutatulia matatizo aliyokuwa nayo. Kuota ibada zisizo na mwelekeo, kulia, kusema, kucheka, na kupiga kelele usingizini. Kuna watu akilala ile kitendo cha kufumba tu macho, usingizi ukishampitia tu basi pale pale. Wakati mwingine kuna wengine wanalia, wengine huongea na watu wakiwa usingizini, wengine hucheka, wengine kabisa wanapiga kelele wakiwa katika usingizini na wakihisi kwamba kuna kitu kinamkaba kooni au kuna mtu anakuja mbele anamfuatilia. Au wakati mwingine unaweza kusikia mtu anapiga kelele anakuambia kuna watu wamekuja kunichukua. Hizo ni katika dalili za kusumbuka na masala ya kishetani. Kuchanganyikiwa ndani ya swala pamoja na kuyumba na kusinzia. Kuota mtu amekufa, au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni katika mambo ya ukweli, hali ya kuwa wewe ukijiangalia huna uchamungu wa aina yoyote, katika dalili za kusumbulika au ya kusaidiwa mambo na mashaitani. Kuota watu wanaotisha sana usingizini, kuota unafanya ushauri na watu waliotangulia mbele ya haki, yani kwa maana unafanya ushauri na watu waliokufa, mizimu na kadhalika. Kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnafanyiwa na mtu mwingine. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile ni katika dalili za kusumbuliwa na mashaitani na uchawi mwilini. Kuibiwa pesa hata kama utazitunza kiasi gani. Kushtuka shtuka mara kwa mara usingizini katika dalili za kusumbuliwa na mashaitani. Kwa hivyo sasa sio lazima uwe na dalili zote, unaweza ukawa na baadhi yake katika hizo dalili ikawa ni sababu ya kusumbuka na masala ya kishaitani katika upande wa mwili wako. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kuangalia kwamba namna gani ya kuweza kutatua haya matatizo ambayo ni ya kishaitani, ili kuweza kukabiliana nayo effectively na kuweza kupambana na mambo haya ambayo yamekuwa yanasumbua watu wengi sana. Leo kuna watu ambao unakuta mtu binti kabisa imefikia hatua kuolewa, lakini hataki kuolewa, hataki kabisa kusikia swala la kuolewa. Ukimtajia swala la kuolewa ni sasa umemtajia kituo cha polisi, hataki kabisa swala hilo. Au mtu anaweza akakubali kuolewa, lakini ni mtu wa kuchagua. Akija leo mrefu, kesho anataka mfupi, akija mfupi anataka mnene, akija mnene anakwambia huyu hafai, nataka kabila fulani. Akija Msomali anakwambia huyu Msomali hafai, nataka mzungu. Akija mzungu anataka mdengereko. Yaani ni mtu ambaye haeleweki katika jambo hilo. Na kuna ambao mpaka hivi sasa hawajawahi hata kuposwa. Yaani hajawahi hata kuposwa. Yaani posa haijui. Na kuna ambao wakioleka katika ndoa hawakai pia katika ndoa. Mtu unakuta ana vyuo mpaka 5 6 vya ndoa, vyote vya kwake, hakai katika ndoa. Sasa wakati mwingine huwa ni masala ambayo yanahusiana na mashaitani, wakati mwingine ni masala ambayo yanahusiana na tabia zetu, lakini wakati mwingi sana inakuwa ni masala ya kusumbuliwa na mashaitani au nuksi katika mwili au vifungo katika mwili. Kwa hivyo inatakiwa mtu asiingie katika ushirikina, bali atafute namna ya kuweza kujisaidia kutokana na matatizo hayo, ili iwe ni sababu ya kuondokana na matatizo hayo katika upande wa mwili wake. Sasa wengi hatujui namna gani ya kutatua haya matatizo. Kwa sisi walimu tunajua njia za kupambana na masala hayo ya kishetani, tunajua namna ya kuweza kuongea na hayo majini ambayo yanasumbua watu, tunajua namna gani ya kuweza kuyaondoa katika namna moja au nyingine. Lakini naweza nikatoa kama huduma ya kwanza katika baadhi ya mambo ambayo nitaeleza yanaweza akakusaidia wewe kuweza kupambana na masala haya ya matatizo ya kishetani. Sasa kwanza kuna kutumia majani ya mkunazi. Mkunazi nafikiri watu wengi mnaofahamu mkunazi, eh? Sasa mkunazi ule unatakiwa uchume majani yake. Kila siku unachuma majani 7, unatwanga vizuri kabisa na unachanganya na maji lita 1.5. Lakini baada ya hapo kuyatwanga na kuyachanganya na maji, unatakiwa uyasomee yale majani ya mkunazi ambayo umeshatwanga, hali ya kuwa ule upepo ambao unaosomea unaelekea katika kile chombo ambacho yale maji umeshachuja yamekuwa masafi kabisa na yameshachanganyika na dawa. Unasomea sura zifuatazo: Suratul Fatiha mara 7, Ayatul Kursi mara 7, Ikhlasi mara 7, Suratul Falaq mara 7, Suratul Nasi mara 7. Sasa yale maji utakuwa unakunywa kutwa mara 3, ujazo wa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Na ukumbuke kwamba unatakiwa pia ujipake hayo hayo maji mwilini asubuhi pamoja na jioni wakati wa kulala. Sasa tiba hii ni muhimu sana endapo kwamba huyo jini atakuwa ameingia kwa mazingira ya uchawi, yani mgonjwa amerogwa. Ikiwa amefanyiwa sihiri ya kurogwa, basi majani hayo, kitiba hiyo itamsaidia sana kuweza kuondosha matatizo hayo. Matokeo yake ni kwamba mgonjwa anaweza akaharisha au anaweza akatapika au kuhisi kuna vitu vinatembea mwilini. Itambulike kwamba itakuwa ni sababu ya kuweza kuondokana kwa hayo matatizo. Kwa hiyo tiba hiyo endelee siku 7. Kila siku majani 7 unayatwanga na kuyasomea. Kwa ndani ya siku 7 utakuwa umetumia majani 49. Lakini kama majani yatakuwa yanapatikana mbali, basi utachuma tu yote 49 au zaidi ya 49, kisha utakuwa unatumia kila siku kidogo kidogo 7 7 mpaka uweze kumaliza tiba hiyo insha Allahu Taala. Jambo lingine unachoweza kufanya katika kupambana na matatizo haya ya kishetani ni kutumia mafuta ya zaituni. Wengi mafuta ya zaituni tunafahamu. Unaweza kutumia mafuta ya zaituni ukachanganya na miski. Miski yenyewe inatakiwa, ziko miski za aina mbili. Kuna miski ya maji na kuna miski ya unga nyeupe. Unachanganya ile ya unga nyeupe, kisha somea zile sura za kupambana na mashaitani. Mgonjwa atumie kujipaka asubuhi na jioni takriban siku 40 insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atamuondoshea matatizo hayo. Ajipake kwa himma kubwa na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuondoshea matatizo hayo. Lakini kuna dawa za kuchanganya pamoja unatumia kwa ajili ya kula, unachanganya na asali. Unachukua habati sufa, harmali, habati sauda, sufa nyeupe, bakalhadi, manemane, uzile, shomari, habati rehani, udinadi, Karkam, ulinjani, halinji, filfil, alhamza, sakabanji, kamun aswad, kamun abyad, zamda, watu, khardal, gilgilani, daru filfil, karafuu, pilipili manga, tangawizi, haltiti, mdalasini, zatari na maua wardi. Unatumia hizo kuweza kuchanganya pamoja, utatwanga mchanganyiko wako huo, utachanganya na asali, au hata kama haujachanganya na asali, basi hakikisha kwamba mchanganyiko huo unakuwa katika unga unga, unachekecha vizuri, unatumia kwa ajili ya kulamba kijiko, nusu kijiko cha chai asubuhi, mchana na jioni, ukifuatiwa na maji ya vuguvugu au maji yakikosekana vuguvugu, basi hata maji ya kawaida inshallah taala. Lakini vizuri utafute asali, kwa sababu asali pia ni tiba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, fihi shifa'u linnas, kwamba ndani ya asali kuna nini? Kuna ponyo kwa watu. Kwa hiyo ni bora ukatumia asali tena original, mbichi ile isiyopikwa. Utafute asali mbichi ambayo haijapikwa, ndio uchanganyie na hizo dawa ambazo tumezitaja. Kuna dawa za kujifukiza. Kujifukiza maana yake ni dawa ambayo unatumia, unachoma kidogo katika moto, hali ya kuwa ni vizuri zaidi ukawa nguo zako zote umezitoa, basi ikawa ule moshi wake unakuingia katika mwili wako. Kama una maradhi ya presha usitumie sana masala ya kujifukiza, tumia tu dawa nyingine. Kama una pumu usitumie sana dawa ya kujifukiza, unaweza kutumia tu katika njia nyingine hizo ambazo nimezieleza, kama ile unaweza kutumia mkunazi au unaweza kutumia hizi dawa za kula. Dawa za kujifukiza au za kujifukiza ni kibiriti upele, unachanganya kidogo na sandarusi na halititi, karafuu maiti, mruturutu, miato saila, shubiri, bakalhadi na manemane. Kumbuka hii kibiriti upele ni kali sana, kwa hivyo ni vizuri upate maelekezo yetu kabla hujazitafuta hizi dawa, tuweze kuelekeza ni kwa kiwango gani. Usije ukajichukulia tu moja kwa moja ukasema tayari Sheikh ameshazungumza hivi, utapata tabu, kwa sababu kuna dawa nyingine hapo zina viwango vyake maalum vya kuweza kutumika. Na ndio maana tumeweka namba zetu za simu ili kwamba unapotaka kutumia haya ambayo yanaelezwa upate mwongozo kutoka kwetu. Naam. Lakini pia kuna mafuta ya miski. Mafuta ya miski kama mafuta ya miski yale ambayo ni meupe, basi yanatumika sana katika kupambana na masala ya kishetani. Tumia kupaka katika ncha za vidole vya miguu na mikononi, kitovuni, sehemu za chuchu, mdomoni, machoni, puani, masikioni, sehemu ya tupu ya mbele na tupu ya nyuma, kila siku wakati wa kulala, muda wa siku 40 mfululizo. Na pia unaweza ukatumia ile miski ukamwaga katika maji, yani ukachanganya na maji masafi, ukaona mwagia mwagia katika maeneo yako ya biashara na nyumbani kwako inshallah taala, au pale kitandani pia kidogo kidogo unanyunyiza kidogo, basi inshallah taala katika lile shuka lako unalojifunika, basi inshallah matatizo hayo hasa majini mahaba yatakuwa yanapotea polepole inshallah taala. Zipo njia za kuwatoa hao majini kwa haraka na kwa dakika moja tu, lakini inahitaji utaalamu wa hali ya juu kuweza kufahamu hizo njia, na sio kila mmoja anaweza akazifanya. Ngoja niwatajieni aya ambazo zinakusaidia kupambana na mashaitani. Lakini kwanza nianze na zile ambazo ukizisoma jini anaudhika. Sura za Qur'ani ambazo ukisoma jini aswi au kafiri anaudhika sana. Anaweza akapanda jini akajifanya yeye ni sharifu, yeye ni mtu mzuri, amekuja kumlinda na kadhalika. Utaposoma hizi aya, wallahi utajua sasa huyu kama ni mkweli au si mkweli, kwa sababu atataabika kweli kweli na zinamuudhi kweli kweli, anaweza kwambia unanipigia kelele. Sasa hizi sura ni Suratul Ra'di, Yasini, Suratul Safati, Dukhan, Jathia, Ar-Rahmani, Suratul Waqi'a, aya za mwisho za Suratul Hashr, yani pale lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali mpaka mwisho. Alafu Suratul Mulk, Suratul Jinni, Suratul Buruj wasamai dhatil buruj, Suratul Tariq wasamai wat-tariq, Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, Al-Ghashiya, Zilzala, Qari'a, Wailul likulli humazatin lumaza, Kafirun, Ikhlasi, Falaq na Nas. Na kuna sura za kumwadhibu sheitani katika mwili wa binadamu. Ukimsomea sura hizi, yule sheitani anapata adhabu kubwa sana na anakereka sana. Aya zenyewe hizi unazosoma ni aya za adhabu. Kwanza Ayatul Kursi.
Alafu pili, soma Surat Ali Imran aya 26, Suratu Nisai aya 162 mpaka 173, Suratul Maida aya 33 mpaka 34, Suratul Anfali aya 12, Suratul Hijri aya 16 mpaka 17, Suratul Isra aya 110 mpaka 111, Suratul Anbiya aya 70, Suratul Hajj aya 19 mpaka 22, Suratul Nur aya 35, Suratul Nur aya 39, Suratul Furqani aya 23, Suratul Safati aya 98, Suratul Ghafir aya 23 mpaka 33, Suratul Ghafir aya 28 mpaka 56, Surat Fussilat aya 19 mpaka 27, Suratul Jathia aya 7 mpaka 8, Suratul Ahqaf aya 29 mpaka 34, Suratul Qaf aya 16 mpaka 35, Suratul Rahman aya 33 mpaka 36. Kuna majini mengine au mashaitani wanakuwa na dharau. Kuna dua za kusoma au aya za kusoma kwa kumsomea jini mwenye kudharau. Kwa mfano, unaweza ukamsomea afu ukaona anatoa maneno anakwambia, ah, nyie mtaniweza nyie, nyie wenzenu wote wameshindwa, nyie mtaniweza nyie, hamniwezi chochote. Kwanza hii Qur'ani nyewe pia hamjui hata kuisoma. Basi soma aya hizi: wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hiyo Suratu Al-Imran aya 54. Alafu soma tena Suratu Namli aya 50 mpaka 51, wa makaru makra wa makarna mpaka pale wa qaumahum ajma'in. Pia Suratu Ra'd aya 42, waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a mpaka pale liman uquba dar. Pia Suratul Jathia, wailul likulli afakin athim mpaka pale bi'adhabin alim. Kuna aya pia katika Qur'ani za kumhofisha jini, yaani jini ukimsomea hizi aya anakuwa anaogopa na hofu kweli kweli. Sheitani huyo, maanake unamsomea Suratu Ali Imran aya 151, Suratul Anfal aya 12, Suratul An'am aya 82 na Suratul Isra aya 97. Jini akileta ukorofi pia hataki kuondoka huyo shetani. Shetani ikiwa hataki kuondoka katika mwili wa binadamu, pia msomee sura za kumtishia kifo, nazo ni kama ifuatavyo: Surat Ali Imran aya 185, An-Nisai 78, An'am 93 mpaka 94, Al-A'raf 34, Suratul Furqan aya 22, Suratul Ankabut aya 57, Suratu Qaf aya 19, Suratul Rahman aya 26 mpaka 27, Suratul Waqi'a aya 60, Suratul Waqi'a aya 83 mpaka 85, Suratul Jumaa aya 8, Suratul Qiyama aya 26 mpaka 35. Na pia kama unataka kumsomea mtu mwenye matatizo ya kishetani aweze kupata shifaa, aondokane na maradhi mbalimbali, maradhi ambayo yanaonekana kwamba haya ni maradhi ambayo sio ya kawaida, ni maradhi ya kishetani, utamsomea Suratu Tauba aya 14, Suratu Yunus aya 57, Suratu Nahli aya 69, Suratul Isra aya ya 82, Suratu Shuara aya 80, Suratu Fusila aya ya 44. Iwapo kama sheitani kapanda au jini huyu amepanda katika mwili wa binadamu, lakini hataki kuzungumza, lakini bado anamtesa yule mwanadamu, basi aya za kumfanya jini aweze kuzungumza ni Suratu Fusila aya 11, Suratu Fusilati aya ya 21, Suratul Mulku aya 8 mpaka 9, Suratu Safati aya 92, Suratul Mu'min aya ya 62 na Suratul Rahman aya ya kwanza mpaka ya 4. Lakini pia kumhudhurisha yule sheitani au yule jini aliyejificha hataki kujionyesha, ukifanya dua anakaa pembeni. Sasa kumdhihirisha wazi na kumleta kwa haraka sana, soma Suratu Namli aya 30 mpaka 31, Safati aya 158, Surati Yasini aya 32, Surati Yasini aya ya 53, Suratu Safat aya 127, Surati Rum aya 16, Surat Maryam aya 68, Surat Baqara aya 148 na Surat Luqman aya 16. Naam. Kwa hivyo ukisoma hizo aya itakuwa ni sababu ya kuweza kuondokana na matatizo hayo ya kishetani. Lakini pia kuna aya za kubatilisha uchawi. Kwa mfano kuna watu wanafanyiwa uchawi, matego, mtu anafanyiwa uchawi, anashindwa kufanya tendo la jimai, tendo la ndoa baina yake yeye na mke wake na kadhalika. Michezo iko mingi sana duniani. Kwa hiyo aya za kubatilisha uchawi, mtoto akiingia shuleni haoni katika ubao, Alikuwa na maendeleo mazuri sana shuleni, lakini akiingia shuleni haoni chochote, akiingia anaona maluelue. Basi aya zifuatazo msomee: Suratul A'raf aya 117 mpaka 122 na Surat Yunus aya 81 mpaka 82, Suratu Taha aya ya 69. Kwa hivyo hizo ni aya za kupambana na matatizo haya ya kishaitani, matatizo ambayo yenye kuwasumbua watu mara nyingi sana katika mfumo wao wa kimaisha. Kwa tujitahidi sana kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada mbalimbali na kujiepusha na masala ya kishiriki ili tuweze kufaulu katika kupambana na mashaitani. Na pia kuna dawa inaitwa haltiti. Haltiti ni dawa ambayo ni nzuri sana, unaweza kaitumia haltiti kwa ajili ya kujifukiza. Unaweza ukachukua haltiti pamoja na karafuu maiti ukachanganya pamoja, ikawa ni fusho lako la kujifukiza kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11. Unaotaota ndoto mbaya na kadhalika, basi chukua haltiti changanya na karafuu maiti, huwa unatumia kwa ajili ya kujifusha. Insha Allah Taala, yako mengi sana katika kuzungumza kuweza kupambana na masala ya kishaitani, lakini kwa haya machache ambayo tumeyazungumza basi itosheleze kwa leo, na mengine utayapata humu humu, ila nakuomba tu kwamba kwa hisani yako hii clip hii uweze kuisambaza kwa watu wengi zaidi ya 100 mpaka 1000 ili waweze kusoma na kuelewa namna gani ya kutatua matatizo yao. Clip hii inaweza kumsaidia mtu yoyote mwenye kutaka kutatukiwa na matatizo yake ambayo ni ya muda mrefu, masala ya kishaitani. Ikiwa atazingatia haya yaliyozungumzwa, itakuwa ni sababu ya kuweza kuondokana na matatizo mbalimbali. Pia tunafanya visomo mbalimbali vya kupambana na mashaitani, visomo vya kufungua riziki, visomo vya kuondoa vifungo, visomo vya kukabiliana matatizo kwenye kazi, masala ya ndoa, changamoto za wakina mama katika ndoa, mifaraka, kutokuwepo maelewano na kadhalika. Wale ambao watakuwa wanaweza kuhitaji kuweza kupata njia hizo za kuweza kufanyiwa dua sehemu yoyote duniani, popote ulipokuwa dua inakufikia. Basi inshallah usisite kuweza kuwasiliana na sisi katika namba zetu hizo za WhatsApp ambazo unaziona katika chaneli yetu. Kwa kurudia tu ni 0688 35 81 73, na hizo nyingine unaziona, lakini hiyo namba ni namba kubwa katika upande wa mawasiliano 0688 35 81 73. Unaweza kutumia namba hiyo katika mawasiliano ya WhatsApp na kwa njia ya kawaida. Namba nyingine usipoona hiyo inapatikana, basi unaweza kupiga kawaida kwa namba hizo nyingine. Na wale wako ambao wako nje ya nchi, basi wanatakiwa waanze na alama kujumlisha 255 688 358173. Visomo vya aina yote, visomo katika upande wa masala ya kazini, visomo vya kupambana na mashaitani, visomo vya kupambana na sihri, visomo vya kupambana na masala ya kindoa, mifaraka imekuwa ni mingi sana katika ndoa, visomo vya wale ambao wako katika makazini wanapata mitihani mbalimbali katika kazi zao ndani na sehemu za nje mbali huko. Mwingine ameingia katika mitihani ya kazi, mtu ameenda kwa ajili ya kazi lakini akakutana na mitihani mingine mibaya sana kule, mitihani ambayo sasa ikamweka yeye katika mtihani na yeye akawa katika mtihani mkubwa. Ni mtihani alafu unamweka mtu katika mtihani. Kwa hivyo tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kusaidizana kupitia visomo mbalimbali vya dua. Kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya muda mrefu, sihiri. Mtu anakwambia mpaka hivi sasa mimi sijaolewa, lakini kumbe kajawa na sihiri ndani yake. Na sihiri ipo, sihiri ipo, uchawi upo. Qur'an imeeleza katika Suratul Falaq, wa min sharri nafathati fil uqad. Uchawi uko aina nyingi, hatuwezi kueleza kila aina ya uchawi hapa, soma ala pake, lakini uchawi uko aina nyingi. Matatizo haya ya kisiri yako aina nyingi. Njia pekee ya kupambana nayo ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamwe katika maisha yako usitake kumtafuta nani ambaye aliyekufanyia uadui. Huko ni kupoteza muda na ni kitu ambacho chenye kuleta ugombanishi katika jamii na faraka katika jamii. Kikubwa zingatia namna gani utapata tiba kutokana na matatizo yako. Hicho ndio kitu kubwa sana. Kwa hivyo hii klipu itazame mara 20 mara 30, ujifunze mengi na uweze kuyafanyia kazi. Kwa haya machache, Maalim Darweshi au Sheikh Zuberi Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.